Ni mwendelezo wa ripoti za Huheso Digital TV ambapo siku ya leo kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa matofali na ujengaji wa nyumba inayotambulika kwa jina la Jenga na Mimi iliyopo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga hii leo imetembelea vituo vya watoto yatima vitatu vilivyopo Kahama ikiwemo kituo cha Mvuma Simon Children Home, New Hope Center na Kahama Orphanage Center, sambamba na kutoa misaada kwa vituo hivyo ambavyo vina jumla ya watoto 150. Mbali ya yote, mwakilishi wa mkurugenzi wa kampuni hiyo Beni Mao amesisitiza juu ya kutoa misaada katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima, huku ikielezwa kwamba changamoto katika vituo hivyo ni chakula na mavazi. Ripoti zaidi kutokea Kahama ni hizi hapa.
Na Mimi Investment ambayo makao makuu yake yako Mwime, kata ya Mwendakulima na hapa Kahama. Tumekuja hapa ni kwa siku ya leo ni senta ya tatu ya watoto wenye mahitaji maalum. Ujio wetu hapa ni si kutatua matatizo yote, angalau tumeona baadhi ya matatizo ambayo tunaweza tukayatatua kama sehemu ya sadaka zetu na sehemu ya ibada ya taasisi yetu kuweza kuwasaidia wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumekuja na vyakula ambavyo vinaweza vikawa ni vyakula vya sikukuu. Tumeleta mbuzi, tumeleta sukari, tumeleta chumvi, tumeleta sabuni za kutosha, tumeleta mchele na vitu vidogo vidogo, bites hizo za kutafuna watoto, unga wa ngano pamoja na juice hizo, jojo na vitu vingine. Hivi ni kwa ajili ya leo. Kuna vingine kwa ajili ya leo kama kiburudisho kwa watoto, vingine ni kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya 2024, ili watoto wengine majumbani wanaposherekea, tunaamini Jenga na Mimi itasherekea na hao watoto ambao wako katika vituo hivi. Si hivyo tu, tumekuja pia na baadhi ya vitu kwa sababu tumeambiwa kwenye senta hii kuna shule, lakini tuliona ni vema kwa sababu watoto wetu majumbani tunapoanza mwaka mpya nao pia wanaanza msimu wa ada na msimu wa mahitaji ya muhimu ya shule. Sasa kwa wote watakao kuwepo hapa tutagawa mahitaji yale ya lazima ya shule ili Januari wanapofungua shule mtoto ajisikie amani kabisa kuwa anaingia darasani akiwa na kila kitu. Hivyo ni pamoja na mathematical set, kuna rangi za michoro, kuna penseli, kuna ufutio, kuna vichongeo, kuna madaftari na vingine vingi ambavyo tunaamini vitaongeza thamani katika mfumo mzima wa usomaji wa hawa watoto. Tukiamini kuwa tumetoa sadaka kwa upande wetu kama sehemu ya kile tunachokipata pia kwa watu, kwa support ya watu hapa hapa Kahama kwetu, lakini pia kama sehemu ya kumrudishia Mungu utukufu kwa uzima aliotupa na sisi kuendelea shughuli zetu kwa kipindi cha mwaka mzima. Jambo lingine ni kwamba si leo tunazungumzia ziara ya leo kwa maana vituo hivi vitatu, lakini ifahamike Jenga na Mimi ni taasisi inayo pamoja na kufanya shughuli za kibiashara, lakini iko karibu na jamii nafikiri kuliko taasisi zingine nyingi ambazo ziko hapa Kahama. Na tunapotoa misaada hii, hatulengi kutoa misaada hii kwenye vituo vya watoto yatima peke yao au vituo vya watu wenye mazingira magumu. Tunatoa misaada maeneo mengi, iwe kwa watu wazima, kwa wajane, kuna wanafunzi wa sekondari, wa shule za msingi za serikali, shule binafsi, kuna wale wa vyuo ambao nao pia wanakuja wanatuona. Sasa tunapoona tuko katika hatua nzuri kibiashara, pia kuna sehemu ambazo tumezitenga kama sehemu ya kipato tulichokitenga ili iweze kuwafikia walengwa. Na sio kwamba tunatoa kwa misimu, labda mwezi Januari au mwezi wa sita. Sisi kuanzia Januari mpaka Disemba tunafanya hivyo. Na hii ni ziara ya kufunga mwaka kwa upande wa kwetu. Maana tunapohitimisha mwaka huu tumefanya tathmini, tayari tumeshatoa zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kwenda kutoa huduma hizi kwa watu wenye mahitaji tofauti katika mazingira tofauti. Kuna hawa wanaohitaji pengine malezi, wanahitaji huduma za shule, lakini wapo wengine wanahitaji ajira. Tunatengenezea link ya namna ya kuweza kupata ajira. Wapo watoto wengine ambao pengine wanapozaliwa wao si yatima au hawakuishi katika mazingira magumu, lakini katika harakati za maisha mbele ya safari wamewapoteza wale ambao walikuwa wanawategemea. Wale pia huwa tunawasaidia kwa nyakati tofauti na kwa namna ambavyo wanatufikia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha mwaka mzima, na tunamwomba Mungu pengine ibada yetu hii ni sehemu ya dua zetu pia kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunapoanza mwaka mwingine Mungu atujalie uwezo mwingine na kipato kizuri zaidi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pengine kwa miaka iliyopita tulikuwa tukifanya mwezi wa 12, mwaka huu at least karibia kila mwezi tumefanya hivyo. Tunategemea mwakani kuwafikia watu wengi zaidi, pengine nje ya mkoa, nje ya wilaya ya Kahama na maeneo mengine, kusudi tu tuwe sehemu ya jamii wakati jamii inatuunga mkono. Na tunapozungumzia issue ya Jenga na Mimi, ndio tunajenga ni vifaa vya ujenzi na matirio yote ya ujenzi, lakini tunategemea hawa watoto leo ni wadogo, wako kwenye hali hii, wanaweza wakawa watu wakubwa zaidi yetu. Mbele ya safari tukajenga na wao wakawa sehemu ya taasisi yetu, na wao pia wakatoa misaada kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa ibada hii, tunashukuru pia katika hatua hii ya kuhitimisha ziara hii.
Nikiwa kama balozi, nitoe shukrani zangu za dhati kwa watoto hawa na kituo hiki kuweza kutupokea kwa moyo, na zaidi nimeguswa na nimejifunza sana kutoka kwa mkurugenzi wetu Jenga na Mimi, lakini na timu nzima ya Jenga na Mimi Company Limited kwa vitu ambavyo anavifanya. Mara nyingi vimekuwa vikigusa jamii. Kujitoa sio jambo geni sana kwake, lakini nashukuru sana kwa kuona watoto wenye uhitaji na kutamani washerekee kama vile sisi tunavyosherehekea. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Jenga na Mimi. Namshukuru Mungu sana kwa kufanikisha hili. Zaidi ninamuombea na Mungu ambariki sana, na kwa sadaka hii Mungu atambariki.
Kipekee pamoja na jopo langu lote, watoto pamoja na wafanyakazi wenzangu, tunapenda kuwashukuru sana kampuni ya Jenga na Mimi. Mungu awabariki, mmefanya surprise kwa kweli. Hatukutegemea hiki kitu, lakini mmetenda makubwa zaidi, na Mungu awabariki pale mlipotoa, basi mkazidishiwe maradufu. Karibuni tena na tena na tena na tena.
Kituo kina watoto ngapi?
Kituo kina watoto jumla 34.
Wa kike na wa kiume?
Wa kike 20, wa kiume 14.
Kwa jumla watoto tuna watoto 60. Ikiwepo wasichana ni 38, wavulana ni watoto 22. Watoto 11 tu ndio wasomi, lakini watoto wote waliobaki wanasoma. Kuna wapo wanaosoma katika shule yetu hapo mnayoiona ni shule ya daycare. Wale watoto wadogo wote wanasoma katika shule ya daycare. Lakini watoto wote waliobaki wanasoma shule za private. Tuliamua kuwapeleka shule za private kwa sababu unakuta watoto wengi wamefanyiwa ukatili. Sasa ile kutoka nyumbani kwenda shule katikati wanakuwa wanakumbana na vitu vingi sana. Kwa hiyo tukasema watoto wote tuwapeleke shule za private. Kwa hiyo watoto wote mnaoona wanasoma shule za private. Kuna wengine tuliopata ufadhili 100%, kuna wengine tulipata ufadhili 50% ambao tunawachangia wenyewe. Lakini kama mnavyoona mbele yenu hapa kuna bweni la wavulana. Hilo ni bweni la wasichana, kwa nyuma kule ni bweni la wavulana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nipende kuwakaribisha sana sana Jenga na Mimi. Hichi ni kituo cha Kahama Peace Orphanage Center. Mnayoona haya maeneo yote ni ya kwetu. Tulipata mfadhili akawa ametujengea msikiti, na tukasema tukipata mfadhili mwingine pia tutaomba tujengee hata kanisa ili watoto wetu kama mnavyoona sasa hivi nimetoka kuwachukua watoto kutoka kanisani. Kwa hiyo hii ni watoto ambao wanalelewa dini zote, na watoto hao wanatoka serikalini, wanatoka chini ya ustawi wa jamii, lakini wengine wanatoka dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo mnaona hili ni eneo letu lote, lakini kama mnaona liko wazi, linahitaji fensi, mabweni ya wavulana hayajakamilika. Kwa hiyo nyinyi kwa sababu mmekuja hapa mtakuwa mabalozi wa kwenda kutufikishia kwa wengine kwamba tumefika kituo fulani, wana changamoto A, B na C. Lakini pia tuna watoto wadogo wanahitaji lactogen, wanahitaji Pampers na mahitaji mengi zaidi.
Tunawashukuru sana kwa ujio wenu, tunashukuru kwa kutupatia mahitaji mliokuja nayo, ngano, mchele, sukari na vinginevyo. Tunashukuru sana. Mungu awabariki sana, na siku nyingine mtukumbuke, nasi tutafurahi kwa sikukuu hii ijayo, tutafurahi sana. Tunasema Merry Christmas and Happy New Year.
Mko wangapi?
Sisi hapa ni Hope Orphanage Center, tupo watoto waliopo hapa ni takriban 76, watoto wa kiume wapo 35 na wa kike wapo 33. Tuna watoto wachanga, mmoja na mwezi mmoja na wiki 2 na mwingine na miezi 9, na wengine na mwaka na nusu, mwaka na miezi 8 na miaka 2. Hao ndio ni wadogo sana, lakini wanaofuata wengine ni kuanzia miaka 4, 7 na kuendelea mpaka 15.
Msaada utaenda kuwasaidiaje?
Kwa watoto hao wana changamoto nyingi. Kwa wadogo hao changamoto kubwa ni Pampers na maziwa. Lakini hao wanaofuata wenyewe ni changamoto za vyakula, sabuni, sukari, mchele, ngano, mafuta ya kupikia, miswaki Dawa za meno na vinginevyo vingi. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa vitu vingi. Kwa watakaojitolea zaidi ya Jenga na Mimi, mnakaribishwa sana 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 katika kituo chetu cha New Hope Orphanage Center ambacho kipo Mwime ya Ilindi, jirani na Machimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Tatu Asmani, nasoma darasa la tatu Nyasubi Msingi. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema asanteni kwa zawadi mlizotuletea, tunawashukuru sana. Tulikuwa tutegemei kama leo mtakuja nyie hapa, ila tumeshangaa tu mmekuja. Asante.
Asante sana.
Kwanza majina.
Majina yangu naitwa Mikael Emmanuel, nasoma kidato cha nne Nyasubi Sekondari.
Rudia, rudia.
Rudia.
Kwa majina yangu naitwa Mikael Emmanuel, nasoma kidato cha nne. Mimi ningependa kuwashukuru wazazi mliotembelea siku ya leo. Asanteni kwa zawadi mliotuletea, na Mungu akapate kuwazidishia pale mlipotoa.
Kwa majina naitwa Rachel John. Nimesimama mbele zenu kwa niaba ya kuwakilisha wadogo zangu, kaka zangu. Pia napenda kuwashukuru sana kwa zawadi mlioweza kutuletea. Mungu awabariki akawazidishie pale mlipotoa. Pia ninawaomba kitu kimoja, mwendapo huko majumbani muweze kuambia na wengine waweze kuwasaidia watoto walio mitaani, pia na wengine ambao hawajiwezi, yatima kama sisi hapa, wajane. Maana Mungu anasema kwamba tuwakumbuke yatima pia na wajane. Asanteni sana, Mungu akabarikie mkazidi kuwa na moyo wa kuwakumbuka kama mlivyotukumbuka sisi. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Asanteni.